Tutachora sarafu zinazohitajika. Tutachora sarafu zinazohitajika. Hapa tunaambiwa Rehema anataka kununua peremende ya senti 65. Atatumia sarafu gani? Tunauliza atatumia sarafu gani? Au tungesema tungeongea tu kuhusu sasa nimekumbuka. Aya, tunauliza atatumia sarafu gani? Hapo tuongea kuhusu hizi senti. Kuna senti 1, kuna senti 5. Siku hizi Kenya kuko na senti hizi zote. Senti 10, senti 50. Ndio maana nilikuwa nasema hizi ni muhimu tu kuelewa vile pesa hufanya kazi, lakini mahali popote, si Kenya, Uganda, Tanzania pekee. Unaweza enda Uhabeshi labda upate wanatumia hizo senti na kadhalika. Na watu wengi, kuna watu wengi wa kutoka nchi mbalimbali wanaongea Kiswahili. Kwa hivyo hizi leseni ni za kila mtu, si za watu wa Kenya na Tanzania pekee. Haya, hapa tuko na hizi senti zote. Tunaambiwa Rehema anataka kununua peremende ya senti 65. 60 ni sita, makumi sita, makumi sita, makumi sita au 60. Basi hapa tuko na 50 alafu 10. Basi tumepata hilo nambari la kwanza, kwa sababu hizi ni vikundi 5 za 10. Vikundi 10, kikundi moja cha 10. Hivyo ndo mtu anafaa kuelewa. Kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alafu hii kuna hii mara 6. Kuna ingine, kuna ingine, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kuna hii mara 6. Alafu kuna hii 5 sasa. Kwa hivyo jibu ni unafaa kuchora, ukiulizwa unafaa kuchora hizi sarafu hizi. Hizi na umepata jibu. Aya, acha tuende kwa swali lingine. Aya, tunaambiwa Rafiki. Rafiki ni jina la mtu. Rafiki pia naye anataka kununua peremende, lakini peremende ya senti 86. Tunauliza atatumia sarafu gani? Kwanza tutaangalia hapa, tumepatiwa kitu cha kwanza. Hapa kuna 10 mara 8 au tuko na 80. Kwa hivyo inamaanisha tuko na 80. Kwa hivyo hapa tutatumia nambari gani ili tupate hii nambari 8 kwanza? Tunaweza ongeza 5 na 3. Kwa hivyo tunaweza fanya hivi. Kuna 50, kuna senti 50. Hii itaingia hapo. Lakini hakuna senti 30. Tunaweza chora 10 mara 3 lakini hivyo. Haya, na halafu 6. Tumefanya 6 kwa mfano mwingine. Tukiwa na 5 na 1 na tumepata 6.
Hapa saa tutachora, hilo ndio jibu. Hapa moja, Na hiyo ndio jibu. Acha nichore haya. Hapa tunaambiwa swali la mwisho, mfano wa mwisho kwa hii leseni. Zuri anataka kununua. Zuri anataka kununua embe la senti. Hakuna embe la senti hii Kenya, lakini labda nchi ingine inaweza patikana. Embe la senti 73. Atatumia sarafu gani? Sarafu ni coin. Coin kwa Kiingereza. Ni hiyo. Unajua vitu mingi siwezi eleza kama siko hapo. Kama yani physically, yani kimwili. Haya, hapa tumeambiwa 73. Kwa hivyo tumeambiwa ni 70 au 10 mara 7. Kwa hivyo inamaanisha ni 70. Hakuna hata haja ya kufikiria. Basi tuko na 5 ongeza 2 linatupa 7. Kwa hivyo hapa kitu cha kwanza ni kuweka senti 50. Hapa sasa tutaweka 10 mara 2, senti 10, senti tutaweka senti 10 ingine. Alafu kuna 3. Tutaweka senti 1 mara 3. Alafu 1, 1, 1, 2, 3. Au unaweza chora 10 mara 7. Unaweza chora 10, senti 10 mara 7. Lakini ukianza kutumia pesa, mtu hataki kutumia kubeba sarafu kila mahali. Haya. Na hii ndio jibu. Unachora hizi zote pamoja. Haya, asanteni hiyo leseni. Sauti yangu hapo inaenda vibaya. Haya, asanteni. Leseni imeisha hapo.